Sikilizeni watu wa Mungu. Mungu anaruhusu huruma zake, na hizo huruma zake huwa zinawafikia watu kupitia watu wake. Kwa hiyo nikisema Mungu ana huruma, maana yake ni mimi ndiye nioneshe huruma. Kama siwezi kuonesha huruma, hakuna atakayejua Mungu ni mwenye huruma. Ikiwa tunasema Mungu anasamehe 7 mara 70, ni mimi na wewe ninayeweza kusamehe 7 mara 70. Kama siwezi kufanya hivyo, ninachoeleza ulimwengu ni kwamba si kweli. Hicho tunachosoma kwenye Biblia sio cha kweli. Ikiwa tunasema ya kwamba Mungu ni mwingi wa fadhili, maana yake watu wake ndio wamejaa fadhili. Kwa hiyo Petro na Yohana wakaona hiyo huruma ndani yao kwa maisha ya huyu tangu kuzaliwa. Ile iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu ikainuka ndani yao. Na tuna mfano mwingine kwenye Agano la Kale, wakati wa maisha na huduma ya Nabii Elisha akiwa na mtumishi wake Gehazi, wanapita wanaenda kuhudumia mbali, wanatembea kilomita za kutosha, mara walale huko ama wapite warudie nyumbani, wanapita ile njia. Sasa Biblia inataja familia moja ambaye inamtaja mwanamke mmoja ambaye alikuwa mkarimu na ambaye pia alikuwa na mazungumzo mazuri na mahusiano mazuri na mume wake. Akawa na wakarimu, kila wakipita anawakarimu chakula, wanakunywa maji, halafu wanapumzika kidogo ndio wanaendelea. Sasa siku moja akamwambia mume wake, nadhani hawa watu wa Mungu hawa wanaopita hawa, tuna haja ya kuwatengenezea angalau chumba, tuweke kitanda, tuweke na meza, tuweke na taa, ili wakati mwingine pengine wanahitaji wapumzike, walale, angalau kesho ndio waendelee. Mume wake naye akakubaliana na hiyo hoja, na kisha wakatengeneza chumba, wakaweka kitanda, wakaweka na pamoja na taa, na wakaweka na meza. Sasa siku ambao wanapita siku hiyo waliwakarimu mpaka wakasema kuna kitanda, kuna chumba hapa, pumzikeni, mtaweza kuendelea siku nyingine. Unajua Biblia inaeleza ya kwamba hiyo kitu ilifika kwenye akili ya Elisha nabii. Akamwita Gehazi akasema, hivi hii familia ina upungufu kwenye nini katika yote haya wanayotenda, ili tumwambie Mungu aweze kufanya kwa ajili yake. Gehazi kumbe ile kuja na kupita, kuja na kupita, alikuwa pia apiti tu, kuna vitu alikuwa anatafiti kuona ile familia. Akamwambia nabii akasema, hawana mtoto hawa, wako kwenye ndoa, wana muda mrefu hawana mtoto. Ndipo akamwambia, akamwita yule mama na akamwambia, mwakani majira kama haya utamkumbatia mtoto. Na ninachotaka kueleza ni kwamba Mungu ni mwingi wa huruma, mwingi wa fadhili, na yule mama alijua tu hivyo kupitia kwa Elisha. Kile ambacho Elisha alipokea moyoni mwake, kili huruma za Bwana na fadhili za Bwana zilidhihirika kwa hii ndoa, na hatimaye wakapata mtoto. Ninachoeleza tu ni kwamba ni wewe na mimi ambao tuna nafasi ya kudhihirishia ulimwengu Mungu wetu alivyo kwao. Kwa hiyo Petro na Yohana, ile huruma ya Bwana, fadhili za Bwana zikainuka ndani yao. Sio kwamba Mungu alifika akawashurutisha akafanyaje, na kwa sababu wako chini ya uvuli wake, wao ni mashahidi wa jinsi Mungu alivyo mwema kwao, na walijua kwa hakika Mungu ni mwema bado kwa hawa, kwa huyu kiwete.